Nikiwaambia tunahubiri haya ili kuziponya familia zetu, mwe mnaelewa. Ukikaa na mwana familia asiyemjua Mungu, ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, samahani nitumie lugha ngumu, unaishi na nyoka kwenye familia. Na ukikaa na nyoka kwenye familia, hujui ni lini atakapokung'ata. Unajua kuna watu wanaishi na nyoka mle, nyoka. Sasa kama mpaka mafande wananipa, ujue kinaeleweka. Kwa hiyo ukikaa na nyoka kwenye nyumba, unaweza ukaishi naye, lakini siku kikanyaga mkia wake, siku kimgusa, atakavyogeuka na kukung'ata, hutaamini. Kwa hiyo kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, unaishi kwenye danger zone, unaishi kwenye wakati mgumu, kwa sababu hujui anachofikiria ni kitu gani, hujui anachowaza ni kitu gani, hujui anafikiria nini kuhusu wewe, hujui. Hamjawahi kuwaona watu ambao wametoa kafara watoto wao, watoto wake wa damu, anatoa kafara ili apate mahela. Hivi hawa watoto wangejua baba ni nyoka, si wangekimbilia vituo vya kulelea watoto? Wangeenda kusema mimi ni yatima, baba yangu alikufa miaka mingi sana. Wase mbona naishi? Yule mnayemuona ni marehemu anayetembea, kwa sababu ndani amekufa, hana Mungu. Mtu yoyote ambaye hana Mungu amekufa. Paulo kwenye Waefeso anasema nanyi mlikuwa mmekufa, kwa sababu unajua unaweza kutembea ukawa maiti inayotembea, haijihoji, haijiulizi, haitafakari.